Tumekuja kumzika rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye historia ya Tanzania itamuenzi kwa misimamo yake ya kupambana na rushwa, kwa misimamo yake ya kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote, kuhakikisha mikataba ya kitapeli katika sekta ya madini inafutwa na tunapata mikataba mipya, kujitahidi kuweza kujenga nchi ambayo itakuwa na viwanda. Jambo la msingi ni kwamba yale yote aliyoyaanzisha tuweze kuyaendeleza, na alieleza mwaka 2020 kwamba atahakikisha katika hii miaka mitano inayokuja yale ambayo yalikuwa hayajatekelezwa katika kipindi cha miaka mitano ya mwanzo yanatekelezwa hivi sasa. Kwa hiyo ni mategemeo yetu rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan atayazingatia yale yaliyoelezwa na Rais Magufuli, yale ambayo bado hayajakamilishwa aweze kuyakamilisha, ikiwa na pamoja na kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi wa Tanzania.
Naam,
Ni msiba mkubwa na tunatoa pole kwa Mama Janet Magufuli, kwa familia na kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam, shikamoo. Ah, Buluru. Aweza. Aba.
Profesa Ibrahim Lipumba, mbali na kwamba mwanasiasa lakini wewe ni mwanauchumi.
Eh, kidogo.
Naam,
Na sasa tunapozungumza taifa letu lipo katika uchumi wa kati.
Ni kweli kidogo.
ndio
Unaonaje misingi gani ambayo ilitumika kwa hayati Dr.
Labda msiba kama
John Pombe Magufuli mpaka kufikia taifa hili kuingia katika uchumi wa kati?
ni kama alivyoeleza Rais Magufuli, alisema kwamba lengo letu ni lazima tujitahidi tufikie uchumi wa kati, tusifikie tu uchumi wa kati kwa tarakimu, bali tufikie uchumi wa kati katika hali halisi.
Harmonize. Harmonize yuko juu, Harmonize bwana. Kwa hiyo bwana alikuwa rafiki yake sana mheshimiwa hayati na alikupenda sana katika usanii wake. Labda msiba huu umepokeaje na
Kwa hiyo bado tuna changamoto ya kuhakikisha kwamba kweli ule uchumi wa kati unakuwa uchumi wa kati ambao wananchi wenyewe wanauhisi katika maisha yao.
anza majina kamili? Majina kamili kabisa.
Hili bado ni swala ambalo linahitaji kuendeleza ukuzaji wa viwanda, ukuzaji wa sekta ya kilimo, ukuzaji wa ufugaji na kuhakikisha kwamba mali ya asili ya nchi inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote.
Okay.
Na mwelekeo wako ulikuwa unauonaje, mwelekeo huko ambako umeutaja wewe mwenyewe,
Mwelekeo,
mwelekeo ambao alikuwa anaelekea Mheshimiwa hayati Daktari?
Rais Magufuli alikuwa anahitaji tuwe na nchi ambayo inajitegemea.
Labda
Kila wakati akizungumza kwamba nchi yetu ina utajiri mkubwa, kwamba tuweze kutumia utajiri huu kwa manufaa ya wananchi, wananchi wanufaike na utajiri wa Tanzania.
elezea kidogo maelezo
Alikuwa ni mzalendo, alikuwa ni mzalendo wa kweli, na alihitaji tuweze kujenga nchi ambayo wananchi wake wananufaika na mali ya asili ya nchi yetu.
Harmonize.
Kwa hiyo jambo muhimu kwa hivi sasa kuweza kujitahidi kuhakikisha kwamba yale mazuri ambaye ameanza kuyatekeleza tuweze kuyaendeleza, tuweze kuweka umoja wa kitaifa na tuweze kujenga misingi mizuri, kwa sababu yeye alikuwa ni mtekelezaji na tulitegemea sana yeye kusimamia mambo. Sasa jukumu liliopo kwa rais anayekuja ni kuweka mifumo ya utekelezaji isiyotegemea kuwepo kwa Rais Magufuli. Uwe ni utendaji unaotegemea kwamba mifumo yenyewe ya uendeshaji wa nchi inawafanya wananchi, viongozi wote waweze kuwajibika. Wasipowajibika, mfumo wenyewe unawachukulia hatua husika. Kwa hiyo ni muhimu sana, katujengea misingi, lakini sasa tuna kazi muhimu. Rais Samia ana kazi ya kuhakikisha kwamba anaweka mifumo ya kutekeleza yale mazuri yote ambayo Rais Magufuli ametuanzishia.